Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya masaa haya ambapo tunakwenda kutafakari maneno machache yenye matumaini, yenye kujenga imani yetu kwa Mungu na kutuelekeza juu mbinguni. Kuna wakati ambapo unatamani kutenda mema sana. Kuna wakati ambapo unajutia maamuzi ambayo umeyafanya. Kuna wakati ambapo unajihisi haufai tena mbele za Mungu. Nini hasa chanzo chake? Kwa nini unashindwa? Leo nina tafakari linalosema nia ndiyo nguvu ya uamuzi. Nia ndiyo nguvu ya uamuzi. Fungu elekezi tutalipata katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 ambapo imeandikwa, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hakuna kitu kitakachokutenga na Mungu bali nia, nia iliyo ya uasi. Nia ni nini basi? Nia ni nguvu inayotawala katika asili ya mwanadamu. Ikiwa nia zitawekwa sawa, mambo yote yaliyosalia yatakaa katika himaya yake. Nia siyo hisia au matakwa mwelekeo, lakini ni uchaguzi, nguvu ya kuamua, nguvu kuu inayofanya kazi ndani ya watoto wa wanadamu kuelekea kumtii au kutomtii Mungu. Utakuwa katika hatari ya kila mara wakati wote mpaka pale utakapoelewa msukumo halisi wa nia. Unaweza kuamini na kuahidi mambo yote, lakini nadhiri ahadi zako na imani yako havina maana mpaka utakapoweka nia yako upande sahihi. Kama utapigana vita vya imani na kwa nguvu ya nia yako, bila shaka utakuwa mshindi. Nafasi yako ni kuweka nia yako upande wa Kristo. Unapokabidhi nia yako kwake, atakumiliki wewe upesi mara na kufanya anatenda kazi ndani yako, kunuia, kutaka na kufanya mapenzi yake mema. Asili yako inawekwa chini ya udhibiti wa Roho wake, hata mawazo yako yatasalimishwa kwake. Kama huwezi kudhibiti miemko yako, hisia zako kama unavyotamani, unaweza kudhibiti nia yako, na hivyo badiliko lote linaonekana katika maisha yako. Kama unapoikabidhi nia yako kwa Kristo, maisha yako yanafichwa na Kristo katika Mungu. Nia yako inaunganishwa na nguvu ambayo ipo juu ya mamlaka na tawala zote za majeshi yote ya mamlaka ama malaika waovu. Unayo nguvu kutoka kwa Mungu inayokushikilia imara kwenye nguvu yake. Na maisha mapya hata yaani maisha ya imani yanawezekana kwako. Hauwezi kufanikiwa kujiinua, kujiadilisha mwenyewe, labda isipokuwa kama nia yako iwe iko upande wa Kristo, ikishirikiana na Roho wa Mungu. Usijihisi kama kwamba kana kwamba hauwezi, bali useme ninaweza, nitaweza, na Mungu ameahidi Roho wake Mtakatifu kukusaidia katika kila jitihada iliyonuiwa. Mpendwa, najua tafakari hili lengo lake hasa ni kukuonesha namna ambavyo peke yako huwezi, lakini ukiwa umejikabidhi kwa Kristo yote yanawezekana. Shetani anaweza akatumia mlango huo huo kukufanya ufanye maamuzi ya kwamba wewe huwezi lolote na wala hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Bali Kristo yeye anayejua fadhaha zetu anasema mkaribie yeye, naye atakutengeneza, naye atakuimarisha. Wasaa huu sio wasaa wa kuisikiliza sauti ya shetani yenye kukatisha tamaa, bali mkabidhi nia, mielekeo yako na mawazo yako Yesu Kristo, na unapoanguka muite, ng'ang'ania kamba zake za upendo zenye kukuongoza kwenye haki. Huwezi peke yako, mkabidhi Yesu maisha yako leo.